Asma, labda pengine kuna support yote labda unapata labda kwa mtu ambaye shemeji yetu,
Sasa shemeji yenu kwa kweli kwa sasa hivi siwezi kusema eti kwamba na mahusiano.
au uko single sasa hivi?
Hilo nitakudanganya, lakini kwa mwanamke yote support ya mwanaume lazima iwepo. Kwa hiyo support yangu mimi inshallah siku ukiona nimeolewa basi jua hiyo support nitakwambia kwamba hii ilikuwa kutoka zamani.
Kwa hiyo hapa hamna hata mia ya mwanaume yoyote hapa.
Hakuna hela ya huyo mwanaume ni mimi. Elewa hicho kitu. Huyo mwanaume ni mimi.
Kwa hiyo upata hata 200,000 tu ya labda pengine kwa wakati unaanza kabisa.
Labda wanaume ambao wananipa kazi, afu labda kuna meneja ameitwa kwenye kazi kwa sababu mwenyewe si wanaume. Au sawa.
Sawa, hapo hapo Asma, kwenye mafanikio ya kwako kupitia career yako, tuanzie hapo mpaka leo hii Asma tunamjua, kuna watu wamekushika mkono, tukianzia labda brand yako ya Cheka Tu na wengine labda pengine kwenye nafasi, labda nani ambaye pia unaweza kusema da bana hapa sasa mimi niko sehemu nzuri ni fulani mpaka leo hii mimi nimesimama.
Yeah. Mimi naishi na watu wote. Mimi naishi na watu wote. Nina watu wengi sana mimi wana mchango kwangu, wengi, wengi sana. Kwa nikisema nianze kuwataja nitajikuta na msahau mwingine anajisikia vibaya, lakini tu mimi kuna watu nikianza kukutajia the way ambavyo tumekuwa mpaka hapa ni wengi sana. Na mimi naheshimu hilo sana.
Okay.
Na wanajua mmoja mmoja kwamba mimi kwa Asma na mchango gani. Hata kama sintomtaja hapa, ila kuna muda tu akiona mafanikio yangu wanakuwa wako happy kwamba oya dogo komaa, mwanetu komaa, ndugu yangu hivi na hivi, mshikaji wangu umefika hapa fresh. Kwa mimi watu wengi sana wana mchango kwangu. Mimi napenda sana watu sana.
Okay.
Sema sometimes unaweza kuwa unapenda watu lakini wewe ukawa unawaza mema wao wanawaza mabaya.
Natokeaga lakini kuna watu wako wamekudisappoint.
Yeah, watu wa karibu kudisappoint lazima sana. Kwa afu mimi aliongea kitu fulani mtu mmoja. Ukiwa unawapenda sana watu wakakuumiza, unaumia mara mbili. Kwanza ulikuwa unawapenda, alafu wale ulikuwa unawapenda ndo wakakuumiza. Mimi napenda sana watu. Hata ukiangalia the way ambavyo nakuwaga sometimes niko na washikaji zangu wa Cheka Tu, nawapendaga sana ila hawajuagi. Leo mjue. Huwa nawapenda sana sana. Kwa hiyo yani na in short tu ninapenda watu.
Mama Chanja ana nafasi gani kwenye maisha yako?
Mama Chanja ni rafiki yangu yani nadhani hata kama asingekuwa Mama Chanja, ni rafiki aliyekuja kipindi ambacho nahitaji rafiki kama yeye. Tulishuti tu basi vitu vikaondoka, kesho yake tukashuti tena, jamani, tuendelee kushuti basi fresh tutaua. Kwa hiyo sisi tulikutana kwenye kazi. Kwa hiyo sisi kazi ikatuunganisha. Tukaa muda mwingi sana tunashuti sana, kwa ule muda mwingi tukaa tuko muda mwingi tukaa tuko wote. Kwa hiyo unakuta kuna ile bondi kai inakuja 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 mpaka sasa hivi nishamtoa kwenye rafiki sasa, sio rafiki tena, yuko ni kama ndugu kwa sababu sometimes tuongea na mama yake ni kama mama. Yaani sometimes nikaongea na mama yake, Mama Chanja, nikasema hivi okay fine. Nikawa tu nimeongea na Mama Asma.
Okay.
Yeah, ana nafasi kubwa sana kwangu.
Sawa, Asma, tutegemee lini ndoa? Tumeona watu wachekeshaji sasa hivi wengi sana wanaingia kwenye ndoa.
Yeah.
Tumemuona Eliudi ameingia kwenye ndoa, labda pengine tumemuona pia nani yule Shaibu ameingia kwenye ndoa.
Yeah. Shaibu Boom yule mwa Magic sasa hivi anaingia madirisha. Yeah.
Plan yako ikoje kuingia kwenye ndoa na unataka mwanaume wa namna gani kwenye maisha yako?
Ukisema nataka mwanaume wa aina gani, nitakuwa sasa naambia Mwenyezi Mungu kamuumbe mwanaume wangu. Sasa na ni ngumu.
Ama si kuna zile unajiwekea bana, mimi nahitaji mwanaume wa namna fulani.
Yaani ninachotakiwa sasa hivi kufanya mimi kwa sasa hivi ni kumuomba aliyewatengeneza hao wanaume ambaye ni Mungu, nimwambie Mungu kuna kiumbe fulani ushakukitengeneza ukakipa sifa hizi sifa hizi, na mimi ukanipa sifa fulani, basi nikutanishe nacho hicho kiumbe tuweze kufanya jambo. Ila nikamwambia eti Mungu namtaka, siwezi kumwambia Mungu nataka. Ila namuomba huyo kiumbe aliyemtengeneza yeye akampa sifa fulani na fulani, anikutanishe naye tufanye jambo. Kila kitu kina wakati, inshallah.
Okay.
Itafika siku. Sometimes ukiniuliza kitu ambacho sikipendi ni mimi kuwa tu kwenye mtandao. Sawa, mimi sio maarufu, lakini sipendi tu mtandao, najuta. Lakini siwezi kujuta sana kwa sababu sometimes pia unanipa riziki. Kuna watu wamenijua wengine hata kama sio wengi kupitia mtandao. Lakini kitu ambacho nakijutia mimi ni kuwa tu kwenye spotlight, mnasema kwa kizungu, kwenye mtandao kuonekana onekana maybe labda hivyo. Yeah.
Lakini sehemu ambayo unapata riziki.
Yeah, ndio maana nasema siwezi kukufuru kwa sababu ni sehemu ambayo unapata riziki. Lakini kumbuka kesho kutwa kuna Asma mwingine anakuja. So mimi nitatoka, Atakuja Asma mwingine, wataanza kushoot, watakuwa ni comedy, yani watakuwa wako ni ma content creators. Sisi tutaondoka, tutaswitch, tutaenda kwenye maisha mengine, kukaa na familia na mume wako huko, ushatoka tena. Kwa ni kuomba heri. Muda ukifika, Asma inshallah nitaolewa. I wish kuwa kwenye familia.
Lakini hujanijibu
Kwamba
labda plani yako kwamba ni mwaka huu, mwaka
mwaka. Sasa nikasema muda wote ni sahihi. Muda wote ni sahihi. Haijawahi wala haijachelewa, lakini kwa plani zetu huu ni 2020 ngapi?
hii 2025.
25. 25, 26, 27. 27 hapo inshallah Mwenyezi Mungu akisema sasa, yoyote akitokea mimi ananioa sasa hivi. Tuishie tu hapo kwamba
Lakini wanajitokeza wengine kwamba bana Asma mimi nataka nikuoe.
mimi sasa nimekuwa niko hivi, hicho ambacho mimi sichagui.
Lakini na sio unachagua.
Nimekuwa niko hivi. Sometime hujui mkweli ni upi na muongo ni upi. Wa kweli ndo hao watakuja, waongo ndo hao watakuja. Mtu anakuja DM, "Oya, I'm your big fan Asma, you know nini." Alafu kumbuka kuna mwanaume ambaye anachunwa, bajeti yako ipo. Ita kwa milioni 3 afu anakausha. Unasema oya, kuna huyu mtu kanipa milioni 3 afu hajanitafuta, ngoja nianze kuhangaika kumtafuta. But asa kuna ile mtu anakutumia hela, si kodi yenu hiyo nakupa.
Na wanakutumia gela.
Mnamtumia mwanamke hela afu unajua kwamba oya.
Lakini si wanakutumia.
Sasa mimi mtu hawezi kunitumia hela from nowhere, lazima labda aongee mimi ni fulani, si fulani.
Lakini zinakuja, si ndio?
Hela lazima ziwepo.
Bwana bwana, mtu anatuma tu from nowhere hata hajakwambia chochote.
Sasa watu si ndio kodi zenu hizo Roja, unielewe? Si ndio kodi zenu? Lakini sasa sisi tuko kwenye ulimwengu ambao wa kweli wajui na waongo wajui, lakini pia ukishakuwa kwenye mtandao tayari unaaminika kwamba wewe labda ni kama malaya fulani hivi, astaghfirullah lazim. Kwa hiyo kitu sometimes kinakuwaga kina unaweza ukapata mtu ukasema hebu ngoja niangalie, yani unakuwa kama mguu nje mguu ndani. Lakini hapo unakuwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukifungua tu kodi ya mwanaume basi anaweza akakuoa. Usipoifungua ndio hivyo. Kwa kuna watu wanakuja, Asma, unajua nakupenda, sijui nini. Sasa unaanza kuchenga. Mimi nachenga sana, lakini kuna muda mimi kina Kido akawa wananichoka. Nikamwambia nyie msinichoke, mimi saa 9 nitawapigia hata kama mpo na watu wenu. Mimi nitakuwa nawapigia. Lakini sasa ni mtu ambaye unakuwa unaogopa wa kweli ni wapi, waongo ni wapi. Japo ndio hivyo tu, Mwenyezi Mungu akashawaweka. Yaani shoti tu mimi ni muoga sasa hivi, nikwambie tu kweli.
Kumbe nikauoga.
Yaani mimi tu niseme, yani nishakuwaga muoga. Kwani ni muoga, muoga, muoga sana.
Umekuwa muoga kwa sababu uliumizwa huko nyuma au?
Naweza nikasema pia historia zinachangia za nyuma hivyo. Sometimes watu wanatuhukumu kwa vitu ambavyo havipo. Yaani kwa unajikuta kwamba bana hebu ngoja nitulie. Alafu kwa nini wamesema hichi? Kwa nini kiko hivi? Kwa hiyo sometimes mimi hata unakuta hata ushikaji na watu naanza kupunguza. Alafu mimi kiangani mtu wa wana, napenda washikaji. Kwa hiyo ikitokea hichi unakuta kinanikata, nasema bana au basi sitaki, siwi karibu na washikaji. Marafiki wa kike ndo kama unavyotujua tena. Mimi rafiki yangu ni Esther. Kwa ukitaka uongeze tena marafiki wa kike wengi unaona maana mambo yatakuwa mengi. Mimi ninachosema tu insha Mwenyezi Mungu alikonipangia. Leo alipanga niwe na gari. Basi na mimi hata ndoa, kifo, vyote kavipanga huko mbele. Vitakuja tu kwa wakati wake, hatuwezi kuvikataa kwa sababu ni lazima.
Asma, wewe unatajwa ni mmoja kati ya mastaa wa kike ambao unaongoza kutongozwa sana na wanaume. Na wanaume wengine wanakuja na njia hiyo ya pesa, wengine wanakuwekea mpaka milioni 20, milioni 30, milioni 40. Ni kweli?
Sijui kwa kweli. Sasa huyu aliyesema kaulizwe yeye.
Tunazisikia, ndio maana nimekuja kukwambia.
Sasa kama wazisikia mimi sijawahi kusikia. Sasa ushawahi kusikia story yako mpaka wewe?
Unaogopa kutoa kodi eh?
Ushakupewa story mpaka wewe mwenyewe?
Kumbe tunakupa hela unaenda kututangaza kwenye media huko.
Ushakupewa story na wewe ukataka kuisikiliza? Sasa ndio hiyo ambayo unaniambia kutongozwa kwa mwanamke ni kawaida sana. Ni kwamba Asma sitongozwi? Hapana. Ni kawaida mwanamke kutongozwa hata kama na sura mbaya. Kutongozwa lazima nitongozwe. Si ni mwanamke? Kwani watu wanaangalia sura, si mtu anaangalia
Sawa, swali langu la mwisho Asma unajua kama unavyojua mtandaoni, wewe unasema unajutia sana kukaa mitandaoni na nini. Hem, tuliweke ili clear. Hizi rumors ambazo zilikuwa zinazungumzwa kuhusiana na wewe na Ally Kamwe, sijui na nini, vikaenda vikarudi, sijui na nini.
Sasa huwezi ukamwongea mume wa mtu unakuwa unakosea, Roger.
Of course yeah, sawa.
No, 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 no. Huwezi ukamwongea mume wa mtu, no, no.
Ni mume wa mtu lakini nyewe watu maarufu, labda pengine unaweza ukazikanusha kwa namna
Hapana, no, no, no. Mbona yeye hajakanusha? Sio vizuri. Yeah.
Ile story ulivyoiona wewe mtandaoni ulichukuliaje?
Unachukulia tu kama stori zingine ambazo zinatokeaga za Asma.
Zilikukata kwa namna moja ama nyingine?
Sasa lazima upokee kila kitu. Yeah, lakini sasa huwezi kumuongea tena mume wa mtu. Yaani una mamlaka gani wewe ya kumuongea?
No, yani kwa sababu wewe ndo uko hapa na rumors zimezungumzwa, labda pengine baada ya kuziona.
Hapana, sasa mimi siwezi kuongelea, yani siwezi kuongea familia ya mtu. Nitakuwa nakosea.
Lakini mlikuwa na ushikaji.
Ni mshikaji kama washikaji wengine. Lakini sasa huwezi kumuongea tayari mtu kwa namna tofauti.
Okay. Lakini walikuwa nakusingizia.
Huwezi kumuongea mtu kwa namna tofauti. Yeah. Kwa hata mimi ndio maana nililiacha likapita.
Na Okay.
Yeah. Mimi mbona naongeleka na mengi rojo hujaona?
Mimi nawasikiaga.
Yeah. Kwa nini uone la familia ya mtu? Yeah.
Wanakusingizia.
Ni kanafiki. Outlander.
Hivi na Juma mmemaliza na Juma Lokole?
Juma si mpumbavu mpumbavu tu. Wewe mwache mtu.
Na sio umempeleka polisi na wewe sio vizuri.
Nani? Ah, sasa mimi sina uwezo kumpeleka mtu polisi.
Mmemaliza lakini na Juma.
Ah, Juma, wewe mpumbavu wewe.
Mmemaliza. Hongera mama.
Mwambie Juma kaniposti nimenunua gari.
Atakuposti new baby in town.
New baby in town, that is the Asma Outlander. Look at me, babe.
Bwana bwana, mjini tutakoma huko.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.